Kanisa imetualika hapa, na kwa sababu ya kanisa inatualika kusudi tuwe kukutana na nani? Na mfalme.
Yesu we, yelele, yelele. Ah, wa miujiza, wa miujiza, Mungu wa miujiza ni Yesu we.
Nilisema hapa ni Yesu mwenyewe anafundisha, na nimekuambia ndani ya Biblia Yesu alikuwa anafundisha kwa mifumo tatu. Mfumo wa kwanza alichukua 20%, mfumo wa pili alichukua 50% na mfumo wa tatu alichukua 30%. Nilisema mfumo wa kwanza alikuwa anafundisha waziwazi, ambia usiibe, usisengenye. Lakini hiyo mfumo alichukua mchache kwa sababu nilikwambia Yesu ana jina 32 na moja ya jina yake anaitwa Jehova Rafa, maana yake kwa Kiswahili Mungu mponyaji. Na kama ni mponyaji, kwa hivyo yeye ni daktari. Na madaktari duniani, madaktari wana saikolojia wanasema watu wanaopatikana dunia nzima, 80% ya watu walio dunia nzima, ukimwambia kweli abadilike, lakini unajenga uadui naye. Ukimwambia mtu wewe ni mlevi, kuanzia hiyo siku mnakusana. Sasa inahitaji kutafuta lugha ya mbali. Sasa ndio Yesu mfumo ya pili alifundisha sana, alitumia na ndio tuko nafundisha, alitumia mafumbo. Sasa kulikuwa mkulima, kulikuwa mvuvi, mtu mmoja alipanda mbegu. Hakuja kufunza watu mambo ya mashamba, hakuja kufunza mambo ya watu ya kulima, lakini alikuwa anachukua mifano ya dunia kwa ajili ya kuongea na watu kuhusu habari ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Na njia ya tatu nilikwambia Yesu alifundisha kwa matendo 30%. Nilikwambia alitembea juu ya bahari. Nakwambia tufunge siku 100 na uende kwa bahari hapo utembee, utazama. Kwa sababu ilikuwa mafundisho. Alilaani mti na yeye ndio aliumba mti, na kisha kuumba mti akasema mti iko nini? Mzuri. Sasa asingelaani kitu kizuri tayari Kenya amefanya nini? Amekiumba. Sasa hapa tuko kwa mfumo yake kubwa. Biblia inasema Yesu akasema kulikuwa mfalme. Nilikwambia wiki hii kuanzia jana na leo na kesho atuongelee sana kuhusu Mungu. Kwa sababu nilikwambia Mungu ana viwango ngapi? Tatu. Kiwango ya kwanza yeye ni Mungu na sisi ni waabudiaji. Ningependa siku moja nione bishop, watu wa kwako mnaabudu eh? Takuja kule siku moja nione vile mnaabudu. Akiwa Mungu kwetu sisi tunakuwa worshipers. Lakini kiwango ya pili, Mungu kwetu yeye ni Baba na sisi ni nani? Wana, si watoto, wana. Watoto ni Swahili ya Kongo. Na tunaposema Mungu ni Baba, si kwamba Mungu ni mwanaume. Mungu ni roho. Roho ina upako tatu. Haina mwili, haina damu na haina mifupa. Lakini baba inatokana na lugha ya Kigiriki wanaita pate. Maana yake take care, maana yake parent. Kwa hiyo Mungu alituumba kusudi atushughulikie. Na kiwango ya tatu ndio tunasema jana, leo na kesho. Tunaongelea tu pointi moja. Yeye ni mfalme. Kwa hiyo tunakuja kuongelea faida ya nini? Ya ufalme. Lakini anapokuwa mfalme, sisi tunakuwa watumishi. Lakini mahali Biblia inasema mfalme mmoja akaamua kuandaa sherehe. Huyu si chief, hapana. Huyu ni mfalme. Na huyu mfalme alipoamua kuandaa karamu, kwa nini aliandaa karamu? Biblia inasema kwa sababu mtoto yake yule mpendwa, ule wa pekee, alikuwa anafanya nini? Harusi. Na najua watu hapa wako haraka, wanataka kwenda kwa kitu inaitwa nini? Harusi. Kama unataka kwenda kuona furaha inafanyika mahali kuna nini? Kuna watu wamekataa kula mchana hapa kwa sababu wanataka kula mahali wapi? Kwa harusi. Nafikiri matatizo ya sisi wa Kristo kwa sababu hatujawahi kufika katika nyumba ya wafalme. Hiyo ni shida ya kwanza. Hatujue kuna operate namna gani na gani. Lakini huyu yuko naongea hapa ndio waziri mkuu wa nchi, anajua ikulu. Anajua mtu akienda ikulu kuna nini. Na anajua mtu anapotoka ikulu kuna nini. Sasa Naamani alialikwa na Esther. Unanielewa? Mke wa mfalme ni malkia. Na malkia wa leo hapa kwa sababu ni mambo ya kiroho, bibi harusi, malkia, Biblia inasema ni kanisa. Kanisa imetualika hapa. Na kwa sababu ya Kanisa inatualika kusudi tuwe kukutana na nani? Na mfalme. Sasa Naamani aliyekuwa anaingia ikulu, anajua nini ikulu iko, anajua nini mtu akiingia ikulu na akitoka ikulu anatoka na nini. Baada ya kupata kibali ya kualika, angalia, usi chifu, usi si mkuu wa mkoa, usi mbunge, huyu mtu anaona king kila siku anamuona. Lakini alipopata kibali ya kualikwa, Biblia inasema akarudi nyumbani akaita marafiki zake zote. Na wewe umepata kibali ya kualikwa, na mfalme anasema ni saa 9, unakuja saa 12. Akaenda kuita marafiki zake zote, akawaambia mfalme Ahasuero katika ufalme wake wote, na tangu Malkia Esther iko katika utawala, hajawahi kualika mtu mwingine isipokuwa mimi peke yangu. Mimi peke yangu ndio nimepata kibali. Kwa hiyo kualikwa kwa nyumba ya mfalme ni kupata kibali. Unapoalikwa kwa ibada umepata kibali. Unapokuwa semina, panapokuwa conference, ni wakati watu kwenda kwa manyumbani kwao, kwa marafiki zao, kwenda kuambia tumepata kibali wiki hii. Kwa nini ni kibali? Hiyo wiki haitakuwa kwa gharama yako, itakuwa kwa gharama ya mfalme. Hiyo wiki haitakuwa kwa gharama yako, itakuwa kwa gharama ya mfalme. Kuna watu hapa tangu vile rais amepita kwa mamlaka wanafanya appointment kila siku vile wamuone rais na mpaka atatoka hawakupata kibali. Lakini sisi hatukuomba, kwa neema, kwa neema, kwa neema anatutumia mwaliko. Anasema akawaalika marafiki, lakini hawa marafiki hawakuelewa. Lakini watoto wa dunia, Naamani akaelewa, na huyu si mtu wa kawaida, huyu ni waziri mkuu wa nchi. Akaenda kuita marafiki wake wote, akasema unajua, kwa hiyo ufalme tangu mfalme iko, mnajua mpaka mke Hosea, mpaka mke Esther akiwa, hakuna mtu amepata kibali ya kufanya nini, ya kualika. Kwa sababu nikwambia nini, taratibu ya ufalme, ukiingia ikulu hautoki mikono mitupu. Lakini ukija hapa tu kwa kusema basi mchungaji asikose, asione kama nilikosekana, nakwambia utarudi vile ulikuja. Ukija hapa tu kwa sababu alinialika nisikose, lakini ukija hapo unamaanisha kwamba mimi naenda kukutana na mfalme, na kweli tutakuwa natoka manyumbani kwetu tukijua aliyetualika. Na kwambia Rais Magufuli akikuita saa 6 utakuja saa 2. Na utakaa pale auone kwamba masaa inapita. Lakini mfalme wa wafalme anakuita, unakuja saa 11. Angalia taratibu ya bunge, siku rais anaingia bunge, rais akiingia ndani ya bunge mlango inafanya nini? Hakuruhusiwa mtu anakuja. Na angalia, tunapokubaliana na mfalme wa wafalme kwamba tutakuja hapa ni bunge yake, tutakuja kukutana naye saa 9. Unisikilize vizuri. Kwa ulimwengu wa kiroho saa 8 wa malaika tayari wamefika. Katika ulimwengu wa kiroho matiba imefika, tiba imefika saa 8. Katika ulimwengu wa kiroho pesa imefika saa 8. Katika ulimwengu wa kiroho mume amefika saa 8. Na itakapofika saa 9 milango ya kiroho imefungwa. Utapoingia kwa saa 10 utakuwa kwa ibada ya El-Shaddai, lakini hauko kwa ibada ya mbinguni. Na ibada ya El-Shaddai haitakusaidia. Ibada ya Calvary haitakusaidia. Ibada ya Resurrection Temple haitakusaidia. Lakini ni ibada ya mfalme wa Ukristo si maneno, Ukristo ni matendo. Na Mkristo wote asio na matendo mema, hata ukisoma katika kitabu ya Mathayo 25 ni story mnaijua. Biblia inasema siku ya mwisho Yesu akatenga kondoo na nini? Na mbuzi. Akasema kondoo akaiweka kushoto. Akawaambia wakondoo, nilipokuwa na njaa mlifanya nini? Mlinipa chakula. Nilipokosa mavazi mlifanya nini? Mlivika. Nilipokuwa mgonjwa mlienda kuniangalia wapi? Hospitalini. Nilipofungwa jela mlienda kufanya nini? Kunitazama. Biblia inasema wale wa kulia watamuuliza Bwana, ni wakati gani sisi hatukuona? Ni wakati gani sisi tulifanya matendo haya mema? Sasa mnapofanyia mmoja Wapo ya wale wako katika maneno ya Mungu. Mnapofanyia mkutano kama hii, mnamfanyia Yesu yeye mwenyewe. Na Biblia inasema wa kushoto hakuna kitu inamuzikisha. Wa kushoto hawakuzini, wa kushoto hawakusema uongo, wa kushoto hawakuiba, lakini wanaweka mbuzi. Kwa nini? Anasema nilipokuwa na njaa hamkujali, nilipokuwa mtupu hakuna mtu alinivika, nilipokuwa mgonjwa hakuna mtu alikuja kunitazama, na nilipokuwa na hospitali, nilipofungwa hakuna mtu alikuja kuna. Kwa hivyo Ukristo si ya maneno, Ukristo ni ya matendo. Mbingu iko tayari kwa sababu yeye ni mfalme, iko tayari kufanya kila kitu kwako, lakini kitu wanaona ndani yako hauna moyo wa Mungu, kwa sababu Mungu ana kila kitu, yote ni yake, lakini kila asubuhi anampatia, kila mchana anapatiwa, kila jioni anagawiwa, kila asubuhi anapatiwa. Kuna mtu anaweza kufanya hata mwezi mzima hakuna mtu amewahi kusaidia kabisa. Mwezi mzima pesa yake ni yake, chakula yake ni yake. Hata mgeni akiingia anaacha kwa chakula inapika, anapiga stop. Kula tu. Mungu ameruhusu, anajua chakula iko kidogo na ameruhusu. Mungu alikuwa na uwezo ya kuzuia mgeni asifanye nini, asije, lakini anaruhusu.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Ah, beta.